Nimekwambia kwamba kibiashara wamekosea, si ndio? Lakini wao kuna reason zao ambazo wameona, yes, kitu ambacho labda kwao kina manufaa, si ndio?
Kwa kuna kitu wamefocus wanakiona mbele, si ndio? Mhm.
Lakini unajua hii tunazungumza imekuwa sio mara ya kwanza wala mara ya pili, si ndio?
Mm. Mm.
Imekuwa ni kama ni tabia, si ndio?
Mm.
Imekuwa ni mazoea, si ndio? Sasa assume wewe kama kiongozi tuseme, si ndio?
Mhm.
Unatengeneza kizazi cha mashabiki wa aina gani, si ndio?
Mm.
Unatengeneza kizazi cha mashabiki ambao hawajui wajibu wao kwa klabu, si ndio?
Mm.
Unatengeneza kizazi cha mashabiki ambao hawatakuwa na utamaduni wa kuja uwanjani kwa sababu kama umeanza kuwazoesha mechi za bure, si ndio?
Mhm.
That means siku nyingine ukitangaza viingilio ama ikiwa ni mechi ya aina hii pia, mechi ambayo inawahitaji zaidi mashabiki, wataomba tena iwe bure, si ndio? Na kwa sababu umeshawazoesha, si ndio?
Mm.
Yaani lazima tu utawakubalia, usipokubalia hatakuja uwanjani, si ndio? Kwa hiyo ni kama unautoa mpira kwenye uasilia wake, kwa sababu mpira ni burudani, ni starehe kwa mashabiki, si ndio?
Mm. Yeah.
Na kwa shabiki ambaye anafahamu wajibu wake kwa klabu yake na anaipenda timu yake, kwenda uwanjani is not an issue, si ndio? Ndio maana kila siku kuna kauli Deo anaizungumza, anasema sisi tunapenda timu, hatupendi mpira, si
Hapo
Mm.
ndio?
hapo hapo.
Na anasema kwamba kwetu sisi mpira sio utamaduni wetu, si ndio? Yaani angalia kwenye nchi ambazo zimeendelea, tuseme labda kama mashabiki wa Manchester United, si ndio?
Tunajiforce au?
Jinsi ambavyo timu yao haifanyi vizuri, basi pale Old Trafford yani tungekuwa hatuoni kabisa mashabiki kwenye mechi, si ndio? Lakini a game after a game mashabiki wanajaa, timu ifungwe leo, week in week out mashabiki wanajaa.
Mfano mwingine mdogo, the last time Arsenal wanachukua ubingwa wa EPL 2003, si ndio hivyo?
Yes.
Lakini Arsenal ndo timu ambayo inaongoza kwa kuwa na viingilio vikubwa kuliko timu zote,
Yes.
Mhm.
and still bado
Mashabiki wanajaa, si
Mashabiki wanajaa.
wanajaa, si ndio hivyo?
ndio?
Eh.
Unaelewa kwamba mashabiki no matter what, timu inafanya vibaya au timu inashinda, kwa sababu ni timu yetu, wanaenda.
Wanajua wajibu.